Reka dutangire neza ngusobanurire kugira ngo ubashe kwiga.
Ninataka nizungumzie dalili ambazo zitakuonyesha kwamba huyo uliye naye.
Nyabuna mwigire hino, mwigire hino, namuzanye, namuzanye, namuzanye. Aratangira agira ati:
Ninataka nizungumzie dalili ambazo zitakuonyesha kwamba huyo uliye naye hajafurahia tendo na hajafika kileleni.
ndagira ngo mvuge ku bimenyetso bizakwereka yuko uyu nguyu muri kumwe atarishimira igikorwa ndetse ataragera ku iherezo.
Wewe uogopi.
He, narababwiye, narababwiye.
Mash Baby ndani ya Unyagoni.
Yitwa Mash Baby.
Katika mahusiano, msikilizaji, haswa mahusiano ya kimapenzi, tendo la ndoa ndio kitu kikubwa kabisa ambacho kinamuunganisha mwanamume na mwanamke.
Mu gikorwa rero wowe uduteze amatwi tureba, by'umwihariko ibi ngibi byo mu rukundo cyangwa mu buriri hagati y'umugabo n'umugore,
Yaani ni lazima kila mmoja afurahie tendo la ndoa, la sivyo hakutakuwa na furaha ndani ya ndoa hiyo ama hata mahusiano.
ni ngombwa mugenzi wawe agomba kwishimira igikorwa cy'urushako. Bitabaye ibyo, reka reka ntabwo
Na ni jukumu la mwanamume kuhakikisha kwamba hili linafanyika na limefanyika.
ibi ngibi birareba umugabo cyane ko ibi ngibi bigomba gukorwa
Lakini kwa bahati mbaya sana,
kandi bigakorwa neza.
katika kufanya mapenzi, wanaume wengi huwa wabinafsi
Abagabo benshi mu kubaka ingo
na huwa wanajiridhisha wao tu.
baba bashaka kwishimisha bonyine,
Baadhi hufanya kwa kujua, lakini wengine huwa labda maskini hawajui kuwa pamoja na juhudi zote zao walizofanya
bamwe babikora kandi babizi, ariko abandi rwose ba nyagupfa ntabyo baba bizi, kuko baba bagomba gukoresha imbaraga zose zishoboka,
hawawaridhishi wapenzi wao.
ntabwo batuma bagenzi babo banyurwa.
Kwa hivyo kwa mwanamume akiwa na nguvu za kiume na akiweza kufunga magoli kadhaa, hujiona kidume
Kubw'iyo mpamvu rero umugabo iyo afite gutsinda ibitego byinshi muri kariya kazi, muri uriya mukino,
na anaridhika.
aranyurwa.
Umeelewa eh?
Uranyumva neza?
Sasa kwa mwanamume hiyo ndio kila kitu,
Ku mugabo rero aho ngaho rwose ni buri kimwe,
na yeye ndo anaona kufanya jambo kama hilo ndio sawa, akidhani kwamba mwenzake karidhika.
aba yumva ko gukora ibintu nk'ibyo ari byo byiza, aba azi yuko mugenzi we yanyuzwe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja msikilizaji, kama ulikuwa hujui, takwimu zinaonyesha kwamba takriban 75% ya wanawake walioko kwenye ndoa hawafiki kileleni, na wengine hawajui hata maana ya kufika kileleni.
Ikintu kimwe yanjye ni uko imibare ibigaragaza, abagore benshi bari mu rushako ntabwo barangiza, nta nubwo bazi n'umumaro wo kugera ku iherezo.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha, lakini kubwa ni ubinafsi wa mwanamume.
Ariko icyo ukwiriye kumenya ni uko umwihariko w'umugabo
Mwanamume kutojua, kutotaka kujua
kutamenya, kudashaka kumenya
na mambo mengine kama hayo.
n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo.
Kwa mwanamke ambaye hajawahi kufika kileleni katika maisha yake inaweza kuwa sawa, unaelewa?
Ku mugore utaragera ku iherezo mu buzima bwe, ashobora kuba ari ibintu biri aho,
Manake hataona kama kuna tatizo, ila akijua anachofanyiwa na mwenzake ndiyo kinachopaswa kufanywa, kwa sababu yeye hajafika kileleni, njia ya kwenda kileleni haijui.
kuko ntabwo azigera amenya ko hari ikibazo. Ariko naramuka abisobanukiwe bikwiye gukorwa, ariko we ntabwo arigera agera ku iherezo n'umunsi n'umwe.
Kwa hivyo yeye akivumbulwa, yeye anaona tu ndio sawa huku kuvumbulwa, kwa sababu njia ya kileleni haijui.
Kugera ku iherezo ntazi icyo ari byo. Babimukoreye aba yumva ari ibyo nyine, ibintu byo ngibyo bisanzwe, kubera ko kugera ku iherezo ntazi ibyo ari byo.
Lakini sasa
Ariko noneho
kama alishawahi kufika kileleni na akakutana na mwanamume ambaye hamfikishi kileleni, basi shekhe, hilo tatizo.
niba yarigeze agahura n'umugabo utamugeza ku iherezo, he nshuti yanjye, ikibazo
Omba tu upatane na huyo mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mwanamume ambaye anamfikisha kileleni, alafu akakupata na wewe ambaye humfikishi kileleni.
senga nyine ahure nawe atarahura n'umugabo wamugejeje ku iherezo, hanyuma ahure nawe utaramugeza ku iherezo.
To that woman there is no big deal. Lakini sasa upatane na mwanamke ambaye mjii wake kaufika mapema, amefika si usiku, amefika sio giza, kweupe kuna kucha, umeelewa?
Umugore nta kibazo kirimo, ariko naramuka ahuye nawe yarigeze kugera ku iherezo,
Inakuwa sasa ni rahisi kumgundua.
ndakureba, nizere ko unyumva neza. Biba byiza rero umusobanukiwe.
Sasa mimi hapa nataka nizungumzie zile dalili kwa mwanamume ambaye hamfikishi mwenzake kileleni.
Njyewe noneho ndagira ngo mvuge ku bimenyetso
Kwanza, wewe mwanamume unaanza kukoroma kabla yake.
umugabo utageza ku iherezo mugenzi we. Icya mbere,
Mkimaliza mchezo anataka kulala.
wowe wa mugabo we utangira
Hii inaweza kuwa dalili ya kwanza kabisa kuwa kazi unayoifanya sio.
kuryama mbere ye murangije gukora akazi.
Lazima uwe na wasiwasi, lazima uwe mwanamume unahekaheka.
Ibi ngibi bigaragaza umugabo agatangira
Lakini hiyo ndio inaweza kuwa dalili kabisa ya kwanza kwamba jambo unalolifanya silo na sivyo.
guhekaheka, ni nko kugira gute, ni nko kuvuza induru mbere y'umugore.
Inaweza kuwa hivi.
Ariko bishobora kugenda gutya: iyo mumaze gukora, ugakora iminota 2 ukananirwa ugahita usinzira, umwana w'abandi ukamureka akanuye amaso,
Kila mnapomaliza kufanya mapenzi, dakika 2 umechoka, umelala, unamwacha macho, mtoto wa watu anashangaa. Hakuna hata ile after sex, hakuna hata romance baada ya sex.
nta tugambo twiza umubwiye, uhise unanirwa, uhise umureka.
Umechoka na umemwacha macho. Kama inatokea hivi mara kwa mara, dakika kadhaa unakoroma, basi jua mwenzako alikuwa hajafika na umemwacha na maumivu.
Niba bigenda gutya rimwe na rimwe, iminota runaka ugatangira kwahagira, ugahita umureka, jya umenya ko umusigiye uburibwe.
Lakini kuna wengine ambao unamaliza mambo yako, unajiona umefanya kazi ngumu, lakini hulali.
Ariko hari n'abandi barangiza bakumva ko bakoze akazi gakomeye ntibaryame,
Lakini unapomaliza tu,
ariko iyo urangije
mwingine hataki kabisa umguse, yaani anakuwa kama ana hasira fulani hivi, huwezi kumkumbatia, hakuna maromas kidogo kidogo,
mugenzi wawe ntashaka rwose ko unamukoraho. Ubwo turavuga ku mugabo, umugabo ntashaka gukorwaho, akamera nk'aho afite umujinya runaka, ntafite utumenyetso tw'urukundo na duke, ntabwo ananiwe ariko agahita ahindukira ku rundi ruhande nk'aho aryamye.
hajachoka lakini anageuka upande mwingine kama vile anajifanya amelala. Hapo jua ana hasira kwa kuwa ni kama umemshikashika, umempandisha mizuka yake, alafu hujamridhisha, umempaka mate mtoto wa watu ukamwacha hivyo.
Umenya ko mugenzi wawe afite umujinya, hanyuma wamushyuhije gusa, umwana w'abandi ntabwo uhise umureka utamugejeje ku iherezo.
Yuko katika maumivu na anakuwa hataki kuongea na wewe kabisa kwa sababu umemboa mtoto wa watu.
Umenya ko umuntu utumye agira gute arambirwa, nta kintu umufashije na kimwe.
Ila dalili ya pili, hataki kufanya mapenzi na wewe.
Ikimenyetso cya kabiri, ntabwo ashaka gukorana imibonano nawe.
Yaani kila siku anakuwa kama vile ana hasira.
Buri munsi ahora afite nk'ikintu cy'umushiha, wamukenera we ntagukenere, akakwereka ko atagushaka kandi wowe umushaka.
Unamtaka lakini hataki. Wewe unamtaka, yeye anakuonyesha sikutaki. Achana na kile kitu cha mara moja kwamba hayuko kwenye mood.
Itwararike icyo kintu, ntabwo ari uko atari muri mood yo kubikora, ahubwo we
Hapana. Yeye ni kila siku hayuko kwenye mood. Unajua kuna ile mara moja moja kwamba hayupo kwenye mood, sawa eh?
urabona hari igihe ashobora kuba atari muri mood, ariko noneho buri gihe niba umukeneye akakwereka ko atari muri mood, jya umenya ko ikibazo ari wowe, buri munsi atari muri mood.
Lakini sasa upate mwanamke wako kwamba kila ukimshika yeye kama ambaye yani haelewi neno, kila siku yeye hayuko kwenye mood. Ukigusia swala la kuvumbulana tu, anatafuta sababu yoyote ile ili tu usimvumbule.
Wazana igitekerezo cyo kubikora gusa akagushakira impamvu.
Hii ni dalili kuwa haridhiki.
Ni ikimenyetso cy'uko atigeze agera ku iherezo.
Kitendo cha wewe kila siku kumchezea na haumfurahishi kinamfanya ahisi kama kila siku anabakwa.
Buri munsi usanga umuntu urimo kumukiniraho gusa, ntabwo ahora yishimira, ameze nk'umuntu uri gufatwa ku ngufu.
Kwa hivyo pia anakosa ile hamu ya kutaka kuvumbulwa.
Kubw'iyo mpamvu rero abura ubushake bwo gukenera gukora ibyo bintu.
Umeelewa eh? Kwa sababu unajua msikilizaji, mwanamke ni kama mwanamume tu, kwa sababu wao pia wana hamu.
Kubera ko reka nkubwire wowe uduteze amatwi, nk'umugabo nabo ubwabo bagira ubushake.
Kama unampa shughuli nzito, basi akikuona tu anakuwa yani anasisimikwa tu, akiwaza hata bila kugusa.
Niba umuha akazi karemereye, iyo akubonye nyine urumva atekereza byinshi.
Yani wewe ushawahi kumvumbula mtoto wa mtu, akikuona tu anasikia kukojoa.
Wigeze ukora imibonano n'umuntu utaramukoraho gusa?
Wewe hujamgusa, lakini malaika yamemsimama hatari. Akikumbuka ule ulivyomshika ukamroli mtoto wa mtu ukamkunja alafu ukamvumbula.
Noneho uyu mumama Ashish Baby, hano hari ibintu azajya avuga hanyuma nirinde kuvuga ko mu Kinyarwanda cyacu sinzi uko nabivuga, ariko nyine turimo turaganira ku bimenyetso, ibyo bita ibimenyetso dalili.
Shughuli ilikuwa pevu, shughuli ilikuwa mzito. Lakini kama hamna kitu, lazima atakuwa na hasira huyo. Atatafuta visingizio ili tu msifanye mapenzi, kwa sababu tu hataki yani kule kushikwashikwa kupakwa mate alafu anaachwa.
Nubibona bino bimenyetso umenye ko mugenzi wawe atigeze arangiza na gato.
Sasa kama kila siku mwenzako hana hamu na usipomwambia wewe kwamba unataka kumvumbula, basi mnaweza kukaa hata mwezi, yeye yuko sawa, hahitaji chochote.
Reka dukomeze. Noneho niba buri munsi mugenzi wawe nta bushake, nta bushake, nta bushake, urumva akahora akubwira ko nta bushake, ashobora kumara n'ukwezi kose.
Bro, usikimbilie kuwaza kwamba labda hata anachepuka.
Umva musaza, ntuzagire utekereza ibintu byinshi wenda ngo aguca inyuma, oya.
Hapana. Wakati mwingine ni kwa sababu
Uzasanga akenshi aba ananiwe n'ibyo umukorera, atanyurwa n'ibyo umukorera, abona ari nko gufatwa ku ngufu.
amechoka, hisia hana tena, anaona ni kujitesa tu. Kuvumbulana na wewe ni kujichokesha tu, atokwe jasho, apige kelele za kufoji kwamba amefika kileleni, kumbe hata njia haijui.
Gukorana nawe imibonano ni ukugira gutya, ni ukwirushya gusa, nta rusaku,
Upo.
nta kimenyetso cy'uko yageze ku iherezo.
Dalili nyingine ni kwamba analalamika maumivu mara kwa mara.
Ikindi kimenyetso ni uko
Yaani ikiwa kila wakati mkivumbulana analalamikia maumivu, I'm telling you, hii ni dalili kuwa humuandai vizuri.
buri gihe iyo murimo gukora imibonano akubwira ko arimo kubabara. Ndakubwiza yuko iki gihe ntabwo uba wamuteguye neza,
Unamwacha mkavu,
mureka yumangatanye, kandi iyo yumangatanye
na akiwa mkavu unamfanya Anakuwa na matatizo makubwa sana.
utuma agira ibibazo bikomeye cyane.
Wewe unakuwa unatimiza majukumu yako, lakini yeye unamuumiza.
Wowe uba wumva ibyawe urimo kubikora neza, ariko uba urimo kumubabaza.
Trust me, mwanamke kama huyu hawezi kabisa kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu mbali na yale maumivu ambayo huwa anayapata wakati wa kuvumbulana, lakini kuna ile hali ambayo inaathiri akili yake,
Nyizera kuri iyi ngingo. Umugore nk'uyu nguyu ntabwo ashobora kwishimira igikorwa kubera ko n'ubwo buribwe yumva mu gihe cyo kubikora, ariko hari ya mimerere ituma ubwonko bwe butamera neza,
kwa sababu kule kuwaza kwamba
kubera ko kwa kundi gutekereza avuga ko igikorwa gitangiye,
giza limeshaingia na usiku nitakuwa na mtu fulani na sitofurahia tendo.
akishyiramo ko nijoro ari kumwe n'umuntu runaka kandi ntabwo ndi bubyishimire.
Trust me, mwanamke kama huyo mudi inatoka,
Ndakubwira nyizera, uyu mugore ubushake buragenda,
na yani mudi ikitoka wewe utakuwa sawa, lakini yeye itakuwa unamharibia mpaka ile hamu ama ile njia ya kufika kileleni.
ubwo bushake nibugenda wowe uba wumva umeze neza, ariko uba urimo kumwangiza ku buryo cya gikorwa cyo kugera ku iherezo we, iyo utamuteguye neza ntabwo yishimira igikorwa nyirizina.
Mwanamke usipomtayarisha anakuwa hafurahii tendo la ndoa. Jambo jingine, analalamika, anakupa maelekezo wakati wa kuvumbulana au baadaye.
Ikindi gihe arakwerekera mu gihe cyo kubikora, iki ni ikintu cyiza pe!
Hiki ni kitu kizuri, na kama mwanamume utaacha miasira yako na
Ariko wowe wa mugabo we nushyira kwirakaza ntiwiyizere neza, uranyumva neza hano?
kutojiamini, unaelewa? Wewe ukiacha zile za kwamba mbono kama ambaye unanifundisha, trust me, unaweza kuibadilisha ile hali.
Nureka kwiyemera ugashaka ukumva ibyo akubwira, icyo gihe ushobora kubishyira mu buryo neza.
Unamvumbula kila wakati, anakuambia fanya hiki, nishike hapa, rudi huku, nataka untomase hapa, nipige mnyonyo hapa, tubadilishe staili hii.
Arabigukorera buri gihe akakubwira ati kora gutya, nkora hano, garura hino, ndashaka ko ukora aha ngaha, ndashaka ko woza hano, duhindure sitire muri ubu buryo, hanyuma mu gihe cyo nyuma yo kubirangiza
Lakini baada ya kuvumbulanya anakuambia kwamba nilifurahi ulipofanya hiki, napenda mikono yako ikitembea hivi na mambo yani matamu matamu.
akakubwira ati nishimye ubwo wakoze gutya, nakunze amaboko yawe.
Naelewa? Unajua hapa basi kidogo umemfikisha.
Urumva? Jya umenya ko uwo munsi nibura mo gake wamugejeje aho ashaka.
Yaani akikuelezea yale yote ambayo mumefanya baada ya tendo la ndoa,
Kuvuga ngo nugira amahirwe akagusubiriramo bya bindi byose mwakoze,
inawezekana kwamba umemfikisha.
birashoboka ushobora kuba wamugejeje ku iherezo.
Lakini sasa wewe iwe anakuambia nataka utezee hapa, nataka ufanye hiki, lakini wewe
Ariko noneho nakubwira ati ndashaka ko ukora aha ngaha ukabyanga,
anataka uende kusini, wewe unaenda magharibi,
agashaka ko ujya mu majyepfo wowe ukajya mu burengerazuba,
mpaka yani anaacha kabisa. Kwa sababu unajua pale katika mvumbulano kuna vile ambavyo unaweza mkono wako umeconcentrate na sehemu fulani, lakini yeye anaitoa, anakuambia usiende huko, mimi nataka koko.
kugeraho nyine amaboko yawe muri cya gikorwa aba ashaka ko akora aha ngaha, njye ndashaka ko ukora aha ngaha,
Wewe umekazana, umewasha redio ya kwako, unazungusha, mtoto wa kike anakuambia acha zote, mimi nataka koko.
ugafungura radiyo yawe ugatangira kurwana intambara, iki n'iki,
Mtoto analia, zima zote, washa koko, lakini mwanamume hutaki.
ntushake kubyumva,
Unamuonyesha kwamba mimi koko nini bwana? Koko la embe ama koko la, umeelewa?
urarwana n'iki wirwana n'ibyo atakugusabye, niba ari icyo yagusabye gikore.
Ifikie wakati huyo mwanamke iwe hakwambii wewe ukiwasha koko nsawa, ukizima koko nsawa, ukiwasha redio, jua bro umechemsha, hajafurahia tendo na haujamfikisha kileleni,
Umva, umugore nakubwira ati fungura radiyo, wifungura, yizimye, ikora gutya, wowe ugashaka kujyanayo impaka, jya wumva ko utamugeza ku iherezo, uramunaniza gusa.
kwa sababu unamchokesha. Anafanya kama anachokifanya pale wakati wa kuvumbulana, anakuelekeza kuwa usitafute rimoti,
Icyakora hariya mu gihe cyo gukora, cyo gutangira igikorwa, oya wishaka gufungura televiziyo,
usiende huko juu, rimoti hii hapa,
Remote.
aerial haiko huko,
FirstBorn TV Show, iki ni igice cya mbere cy'ibiganiro by'uyu Mushishi Baby, ndaje njye mbibakorera umunsi ku munsi, hanyuma twiyigire.
ama aerial wewe unaelekeza kusini, mi nataka mashariki. Sijui kama mmenipata.
Twavugaga ku bimenyetso
Anaona unajitahidi kushika sehemu nyingine, lakini mwanamume kila akikuondoa mkono anataka uteze na mnyonyo, wewe hutaki.
by'umugore cyangwa se mu gikorwa mu gihe umuntu yaba atageze ku iherezo. Turi kumwe na Shishi Baby guturuka muri Tanzania.
Unamchokesha, unamchokesha mtoto wa watu.
Okay?
Lakini ukifuata lile analokuambia kwamba angalia yote 9, 10, mi nataka hapa koko, fuata lile analokuelekeza pale.
Arimo arakubwira ati nukurikira nanjye ndahari ku bwanyu.
Usisikie vibaya, kwa sababu kufundishana, kuelekezana ndio raha.
Turi mu kiganiro cyitwa Unyagoni. Unyagoni ni ukuvuga
Na ukumbuke pale hakutolei maneno, hakukemei wala hafanyi kejeli zozote zaidi ya kukuonyesha kwamba Usipate tabu mpenzi wangu, wala tutaki kukaa sana.
Murubohero. Yego, FirstBorn TV Show, it's okay. Dukomeze twumve ibyo Shishi Baby atugira inama mu rubohero Inyagoni.
Zima zote, washa koko. Mi nataka koko. Basi wewe fuata lile analolitaka, kwa sababu pale yuko katika dunia nyingine, na ukitaka kumuudhi fanya yako tofauti.
Yego. Yego.
Wewe chunguza huyo mwanamke wako kwamba kila siku anakuambia, anakuelekeza mkono hapo, mkono hapa, lakini wewe unatoa ama hauendi hapo kabisa.
Aravuga ati umugore niba akubwiye ibintu gerageza ubyumve. Ibaze ariko nawe umugore akakubwira ati kora hano, wewe ukuboko ukakuhakura. Wumva utekereza ugakora
Umeshika titi unalitomasa, mara unatoa mkono unapeleka kwenye nyele, anakutoa kwenye kichwa anakuregesha kwenye titi ili uendelee kucheza na chuchu zake.
ukarikoraho, warangiza ugakuraho akaboko, akaboko akakagarura komeza ukore kuri iryo bere, wowe ugakuraho akaboko.
Wewe unatoa mkono unapeleka nini? Shekhe,
Ufite ikihe kibazo papa?
fuata lile unaloambiwa kwa wakati ule, na utakuja kuniambia kama mwanamke wako akikupiga jicho tu hivi, ama wewe ukimwangalia tu hivi utaona kama macho yake hivi yanataka kutoka machozi, hisia zimemjaa akikumbuka ule mpigo uliompatia.
Kora ibyo bakubwira ka kanya, hanyuma nyuma uzanshimire. Ibyo byonyine nakoresha amaso ye, ukabona amaso ye arashaka kuzana amarira, jya umenya yuko ibyishimo byamurenze kubera ko aba yibutse bya bindi wamukoreye.
Lakini kama utafanya tofauti, basi haya.
Firstborn TV Show, kora subscribe dushyigikire, naho ubutaha.